Ako na kusudi lizuri na maisha yetu, na ndio maana ameweka hii hekima ndani yetu ili tukusanyike mahali kama hapa tusikie anasema nini. Haleluya. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, na kwa majina ni Pastor Saul, kwetu ni Werugha, lakini ninaishi Mwatate. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko chini ya Bishop Ponga, tukiwa pale Mwatate pamoja, tunaifanya kazi ya Bwana hapo tukishirikiana na Nabii Mtua, na Mungu ni mwema sana.
Amen.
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 Kuanzia mwanzo tulipokuja Jumatatu na hata mpaka leo, Mungu amekuwa mwema sana. Amen.
Amen.
Na kila neno linalonenwa hapa ni neno ambalo linafaa sana kwa wakati huu.
Amen.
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 Na zaidi ya yote, nataka tu nikupe hiki ambacho Mungu amenipa, ya kwamba ni uhakikisho ya mambo ambayo umekuwa ukiyaomba.
Amen.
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 Yale umekuwa ukiomba, yale umekuwa ukitarajia kwa Mungu, basi kumbe kinachohitajika ni kitu kimoja tu, wewe ambacho ulikuwa umekipunguza, imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imani. Kumbe imani yetu ilikuwa imepungua kwa kiwango fulani. Unajua sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu, tuliumbwa na Mungu. Na vile tulivyo tuko na mapungufu yetu. Amen.
Amen.
Ni kweli tumeokoka, tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, Mungu anatupenda sana. Lakini wakati tulikuwa tukimhusisha Mungu kwa mahitaji yetu, tulikuwa na upungufu wa imani. Sijui kama ninaeleweka. Haleluya. Ndio maana yake kutoka Jumatatu mpaka leo bado neno ambalo liko mbele yetu ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijaona mtumishi ambaye amesimama hapa akakosa kutaja neno imani. Na hii imani hauitafuti kwa Sauli, hautafuti kwa bishop, hautafuti kwa reverend. Imani uko nayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 11 ya kwamba imani ni kuwa bayana ya mambo yanayotarajiwa, mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunamuomba Mungu atupee mabati, roofing, kwa sababu ya hili kanisa, kuna mtu anaona mbao mahali? Swali tu, kuna mtu anaona mbao mahali? Kuna mtu anaona mabati mahali? Lakini kwa imani hili kanisa litaezekwa.
Amen.
Kwa imani mabati yatatoka Voi, yataletwa mpaka pale na litakuwa na roofing.
Oh yes.
Kwa imani litafanywa wiring. Kwa imani vyombo vikali vikali vitakuwa hapo. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Na si mbali, imani yangu inaniambia Si mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri sana. Maandiko yamesema katika kitabu cha Waebrania 4:12 ya kwamba neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Lina nguvu. Wacha tusome. Nitaanza tu hapo kabla sijaingia mahali nafaa kwenda. Amen.
Amen.
Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nafurahishwa na neno la Mungu kwa sababu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Methali anasema limehakikishwa. Haleluya. Kwa lugha ya Kimombo tutamuuliza prophet. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Limehakikishwa.
It's confirmed.
It's confirmed. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nishukuru sana kwa sababu ya wote ambao wamefika mahali hapa. Tena nishukuru kwa sababu ya askofu wetu Bishop Ponga na mdogo wake Bishop Jardine, mama yetu, na pamoja na nabii wetu Prophet Mtua, pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Musyoka, pamoja na baba yetu Oka katika vinywa vyetu. Tujifundishe nguvu ya maneno yaliyo ndani yetu. Kwa lugha nyingine, nguvu ya ulimi. Haleluya. Power of the tongue. Nguvu za ulimi. Mwambie jirani yako, nguvu za ulimi. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakorintho 12, maandiko yanasema ya kwamba mwili ni mmoja, lakini umegawanywa kwa viungo vingi. Haleluya. Juzi mtumishi wa Mungu akiwa amesimama hapa akawa anazungumzia viungo vya mwili, ya kwamba kidole hiki kikidungwa na kiumie ama kikikatwa, basi mwili mzima utakuwa na maumivu kwa ajili ya kidole kidogo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata ulimi ni kiungo kati ya huo mwili. Kwa hivyo wakati kidole cha mguu kidogo kimeumia, hata ulimi unakuwa mzito kuzungumza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unakuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko Haleluya. Kuanzia mstari wa 12. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Na katika viungo hivi vingi, nataka tuzungumzie juu ya ulimi na maneno yanayotoka katika ulimi. Haleluya. Ulimi ni kiungo kidogo sana. Wacha tu niseme ulimi ni kiungo kidogo sana, alafu kikafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo kidogo, na hiki kiungo kidogo hakikuwekwa wazi kama jicho, hakikuwekwa wazi kama vidole, hakikuwekwa wazi kama miguu, lakini kimefunikwa. Na pia ukiangalia macho pia kuna vile yamefunikwa. Haleluya. Nianze kusema hivi. Mungu alipoumba ulimi, akajua ulimi ndio utatumika kusema. Ulimi ndio utatumika kutoa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akaufunika ili kuwekea breki. Bwana Yesu asifiwe.
Hizi lips ni za kuwekea ulimi breki pamoja na meno. Ukiwa na kiherehere sana huu ulimi, hata meno itauuma.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimi ni kakitu kadogo sana, lakini ni kakitu hatari sana kuliko viungo vyote katika mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo kiungo kidogo kimefichwa, ndio ni kiungo kizuri sana, kina nguvu sana, lakini ndicho kiungo kibaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Very good. Ni kiungo hatari kuliko hata mshale ambao ndugu amekuwa akitufundisha ya kwamba unawekwa petroli alafu unaachiliwa unaenda kuchoma nyumba. Afadhali huo mshale kuliko ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema katika ulimi tunaumba na katika ulimi tunaua ama tunalaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ulimi tu mmoja umebebwa na mtu mmoja, lakini huo ulimi unaweza tumika twice. Unaweza ukaangamiza na unaweza ukaumba. Mafundisho ya siku ya kwanza, mnenaji alisimama akasema Mungu aliumba kwa neno. Soma Genesis 1. Mungu akasema na iwe, na ikawa. Haleluya. Na kuwe na milima, kukawa na Werugha. Iko na milima mingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwe na bahari, Indian Ocean ikatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliumba kupitia ulimi. Maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, kumaanisha alichokifanya Mungu hata mwanadamu ana uwezo wa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Ulimi. Kitabu cha Mithali 18. Mithali 18 mstari wake ni wa 21. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Na wao waupendao watakula matunda yake. Ati mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wa mtu, si ulimi wa mnyama, ni ulimi wa mtu. Unajua kuna watoto wanakufa mapema. Unapata mtoto alizaliwa akafa. Unajua shida huwaga ni nini? Baba na mama walikwaruzana. Mama ameambia baba, unajua baba, saa hizi ninatarajia kupata mtoto. Baba anasema no, si wangu, ashaharibu. Haleluya. Mungu ameweka kiumbe kwa mama, alafu baba anasema si cha kwangu. Baba ashaharibu kwa sababu amekikataa. Hiki kiumbe hakitakubalika tena kwa ulimwengu, kimeshakataliwa. So ni nini kitatokea? Mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama ako jikoni anapika na watoto wake. Saulo, niletee kisu. Sawa mama. Sauli anakaa dakika moja, dakika mbili, mama anangoja kisu. Kitu kinatoka kwa mama, uko na tabia kama za baba yako. Baba yako ni mlevi, baba yako ni mwasherati, baba yako ni mwizi labda, baba yako ni mvuta bangi. Kwa hivyo mama tayari anaumba kitu kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tabia kama za baba yako. Kwa hivyo huyo mtoto usishangae amefikisha miaka 10, ana hata si 10, 10 ni mingi. Anaanza kutafuta kipochi cha mama. Mama alibakiza nini kwa kipochi? Anaweka kwa mfuko. Haleluya. Unarudi kupiga mtoto na wewe ndio umeumba hiyo roho ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anaenda anaiba, analeta nyumbani. Mama anapiga kelele, baba anapiga kelele, hajui mtoto wake amekuwa mwizi vipi. Anasahau kwamba wakati mmoja akiwa amekaa jikoni, mama alizungumzia mtoto vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazazi, ni vizuri tuzungumzie watoto wetu mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto najua kesho tutakuwa wazazi kama sisi. Tujifunze kutoa maneno mazuri katika vinywa vyetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja baba yangu mzazi, nilikuwa na ndugu yangu mkubwa alikuwa driver. Mimi nikiwa mdogo kama wa umri wa miaka 14 hapo, ndugu yangu alikuja nyumbani masaa ya jioni, Tulikuwa na room yetu, si mnajua ile room ya vijana pande ya nyuma. So nikamfungulia yeye akaingia akalala. Baba yangu wakati huo hakuwa ameokoka. Baba yangu alikuwa mlevi sana, na walikuwa wanakorofishana na ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba alipoamka, kwa sababu mazoea yake yalikuwa ni kuamka mapema, na ndugu yangu huyu amefanya shughuli zake huko, amechoka, amekuja amelala. Na hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Saturday. Hatukuwa na tuition kwa shule, kwa hivyo tulikuwa nyumbani. Nakumbuka hata huko kwetu kulikuwa na joto sana. Tumelelewa sehemu ya Loitoktok, so kulikuwa na hali ya ujoto ujoto. Baba alipoamka asubuhi akakaa chini ya mti na brother yangu akaamka, wakakutana face to face na baba. Matamshi ambayo baba alitoa yalikuwa makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine unajua tunasema wachawi, lakini sisi wenyewe ni wachawi.
Kwa ulimi wako wewe unakuwa mchawi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa chako unatoa maneno ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu akamwambia ndugu yangu, na uende kabisa na nisiwahi kuona kwa macho yangu.
Si hayo maneno ya kawaida tu, si ni ukweli? Maneno madogo sana, maneno tena hata ati uende kabisa na nisikuwa.
Gari akachukua barabara vizuri akienda Mombasa, alikufia maji ya chumvi, accident. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni mmoja wa kusema ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na ufahamu. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba baba yangu ndiye aliyeua mtoto wake. Huu ni ushuhuda wa ukweli. Haleluya. Huu ni ushuhuda wa haki kwa ajili ya maneno ya vinywa vyetu. Vinywa vyetu vina nguvu. Vinywa vyetu vina uwezo mkubwa. Vinywa, ulimi huu unaweza ukabadilisha hali zikawa tofauti kabisa. Profeti akawa anatuhubiria, akatuambia jamaa mmoja alienda kwa mganga, akaambiwa na mganga, alikuwa anatafuta pesa, akaambiwa na mganga, wewe fanya hivi, utakuwa unaingiza mkono kwa mfuko, ukitoa ukisema hizi pesa zote hizi ni zangu, hizi pesa zote nitazipeleka wapi, nitazifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio ilikuwa. Huyu ni mganga amemwambia mtu kutumia ulimi, na huyu mtu akaamini maneno ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Si zaidi Mungu ambaye tunamuomba, si zaidi ambaye Mungu aliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja mimi mwenyewe nilienda kwa mganga. Nilienda kwa mganga nikakaa chini. Nikapata ndunguni nyingi tu zimezunguka zimezunguka. Mganga akaleta matawi mabichi, anasoma rada yangu, ile rada mtumishi wa Mungu alikuwa anatufundisha. Akawa anasoma rada yangu, akasoma sana rada yangu, alafu mganga akanena na akanipa irizi. Haleluya. Akaniambia hii irizi utakuwa unaizungumzia asubuhi kabla haujaweka chochote kwa kinywa chako. Unaambia hii irizi Leo ninataka kazi zangu zifanyikiwe. Yaani kile kitu unachohitaji unaambia hiyo hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that kwa muda wa miezi mitatu, kwa muda wa miezi mingapi? Mimi nilikuwa naitwa mzee na wazee wenye mvi. Kwa sababu gani? Nilikuwa na pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikosea masharti ya mganga, kwa sababu nilipewa masharti kwa muda wa miezi mitatu utarudi hapa to renew. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi ninaitwa mzee, niko na pesa nyingi, nilisahau mambo ya mganga. Nilisahau kurudi. Sikwambii maneno ya uongo, nakwambia maneno mimi nimefanya. Haleluya. Na unajua Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu kutoka hapo mambo yangu yaliharibika totally. Mpaka siku nilipotambua, niliendaga kwa mganga. Sasa nikaharibu. Unajua niliporudi kwa huyo mganga aliniambia nini? Wewe ulikosea masharti, sasa nakutuma kwa mganga mwingine akakupea masharti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilipogundua kumbe nitakuwa naenda kwa mganga, nikakubaliana na yeye na nikaenda kwa huyo mganga aliyenituma. Kufika kwa yule mganga akaniambia, kwa sababu ulikosea masharti, sasa itabidi ukuje na mbuzi mweusi sana ili tutoe sadaka. Nikasema we, badala mimi nichinje mbuzi kwetu tukule, niletee mganga mbuzi. Hiyo nikasema sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue Mungu ni mzuri. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anawajua walio wake na haezi acha mtu wake akapotea. Basi ndipo kwa muda nikakutana na Yesu, nikampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.